Mchezaji mwenyewe, mpira sasa hivi ni biashara kubwa, ni ajira. Wewe mchezaji mwenyewe uwe na malengo yako makubwa. Mwalimu anakuwekea vitu, lakini mwalimu ana mpaka wake. Uwanjani haingii, anabaki kukaa kwenye benchi kupiga kelele tu. Uwanjani kule, yani kuna vitu unaviona uwanjani, unasema huyu hapa amejiongeza, huyu sio mwalimu. Mwenyewe unadili na mazingira unayokutana nayo, na wewe mwenyewe unatengeneza jina, unatengeneza ajira. Mimi kila siku nawaambia viongozi wa timu zetu hapa Mwanza, mimi sitegemei mchezaji azeekee Mbao. Mimi ninachotaka tufike mahali Mbao unauza mchezaji, lakini sio unauza kwenye timu za kwenda kummaliza. Kubwa sisi Mbao ni timu yetu ya mkoa, timu zetu zote za mkoa. Lakini Mbao misimu hii miwili ya ligi kuu ndio imekuwa inatuwakilisha kama mkoa, na viongozi wanajua hapa jinsi tulivyohangaika Mbao kupanda, lakini vile vile tunavyohangaika siku zote Mbao kubaki kwenye ligi. Wachezaji wengine wapo hapa waliokuwa ligi zote mbili zilizopita, wengine mmeingia wapya. Kubwa ni moja, sisi timu za mpira hizi, na mwaka huu mko timu mbili na zote ni za kwetu za mkoa, mko nyinyi na Alliance. Sisi tunachotegemea muubebe mkoa mmoja mmoja, lakini kama timu. Sisi timu ambayo imetusaidia sana kupromoti mkoa miaka miwili iliyopita, na tunachotegemea mpaka leo bado mtaendelea kuwa mabalozi na watu wa kuubeba mkoa. Kwa hiyo mimi niwaambie mjue kwamba sisi kama serikali ndio tunavyowaona hivi, kwamba nyewe mabalozi wetu, na kwa sababu kwenye mzunguko wa ligi mnatembea karibu nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunategemea kila mtakakofika, yani lazima mpeperushe bendera ya mkoa wa Mwanza. Lakini la pili, lazima mpira ni ushindi tu. Mpira ni ushindi tu. Kwa hiyo lazima tutokea mwanzo mlenge kuwa washindi. Jumatano mnaanza na Alliance, ndugu zenu wa hapa hapa. Na sisi Jumatano tutakuwa uwanjani. Ukifungwa ndio umefungwa hivyo. Unajiongezea mzigo mechi zinazofuata. Na sisi hatutaki ligi hizi tufike mahali mnajua mliokuwepo ligi ile ya kwanza na hii ya pili, miaka miwili. Tunafika kwenye mechi za mwisho tunatumia nguvu kubwa kupita kiasi, kwa sababu tunakuwa tumekaa, yani tumekaa kwenye eneo danger zone ile. Sisi hiyo tungeomba mwaka huu mtusaidie bwana. Pressure zikae chini kidogo, mtubebe. Lakini sisi tutashirikiana na uongozi wa timu kuona jinsi gani timu inakuwa imara.
Game ya Alliance ni nzuri, naamini itakuwa nzuri, lakini mimi nimejipanga vizuri kuweza kupata matokeo na nimefanikiwa kuwaona Alliance takriban katika mechi zao mbili wanapocheza. Nimeangalia wachezaji wao, nimeona speed yao, naamini kabisa hivyo vitu vilivyokuwepo ndio tunavifanyia kazi, na leo nilikuwa nimetoka kuzungumza na wachezaji wangu, na kesho tunakwenda kwenye plan kabisa ya mchezo huo kuanzia kesho mpaka siku ambayo itakaribia mchezo. Kwa kweli game naamini itakuwa nzuri na itakuwa ngumu, ila natarajia kuweza kupata matokeo katika mchezo huo, sababu nimesajili wachezaji 30 na nimechukua vijana watano kutoka timu B nimewapandisha kwenye timu kubwa, ina maana nina wachezaji 35, lakini kikosi changu sijaongeza mchezaji wa aina nyingine yote kutoka nje, ni wachezaji wangu wazawa, wachezaji hapa hapa Tanzania, kwa sababu ninaamini uwezo wao na nimeona wana kipaji kikubwa. Kitu kikubwa ni kuwatia kujiamini tu na kwamba wanaweza, na ninaamini hilo wanaliweza, na ndio maana mimi katika timu yangu niliwaambia viongozi niendelee kubaki na wachezaji wangu wa Tanzania tu, wa ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza.
Ni nafasi nzuri sana, yani ni neema kwetu kwamba naamini kwamba tarehe hiyo tuna uwezekano mkubwa sana kuchukua hizo pointi tatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukaribishe sana. Hao vijana ni wale ambao kama alivyosema katibu wangu wanaofahamu. Robo tatu tumekuwa nao ligi daraja la kwanza, robo tatu wamekulia kwenye akademi yetu ya Alliance FC. Kuna wachache kama wasiopungua watatu wane ambao tumeweza kuongezea kwenye klabu hii. Kama nilivyosema kwamba lazima uwepo wazoefu.
Na mara ya mwisho ulipotushauri kwamba angalau tukipanda basi tuongezewe wazoefu, lakini sio wengi sana. Lakini pia ukatuambia kwamba angalau tusikimbilie vijana wengi kutoka Dar es Salaam kule. Wengi wanaweza kuja kutuchanganya changanya, tusiende vizuri sana. Kwa hiyo tumeongezea vijana wachache, lakini pia klabu yetu kwa hivi sasa niseme kwamba inaendelea vizuri, na kama alivyoelezea katibu wetu kwenye mashindano ya Lake Zone Season ambayo tumemaliza jana, tumeweza kufanya vizuri sana kwa sababu tumecheza jumla zilikuwa mechi 4. Kwa mechi ya kwanza tumecheza na Kagera FC, tukawa tumefunga 2-1, tukachukua pointi 3. Ikafuatia timu yetu Gapiko kutoka Geita, tukawa tumefunga magoli 4-0. Baadaye tukacheza pia na Singida FC. Najua Singida ni timu kubwa ambayo ilimaliza ligi msimu ulioisha ikiwa ikishika nafasi ya 5. Na yenyewe pia tukawa tumepata ushindi kwa magoli 2-1. Baada ya hapo pia tukacheza na jana tukacheza na timu ya Stendi ambayo najua pia ni timu kubwa sana. Na vijana lazima walipwe. Hao bila kulipwa sidhani kama watafanya kazi kwa moyo mmoja. Wengi hapo wana familia, wanategemewa. Na tunataka ule mpira wa kizamani kwamba wachezaji wanadhulumiwa dhulumiwa usiwepo. Tunataka mtu akisaini mkataba wake basi alipwe kwa mujibu wa nini? Ule mkataba.
Kataba.
Na inapokuwa inaisha mwisho wa mwezi basi apate haki yake, aweze kuendesha maisha yake. Kwa sababu tayari ni ajira. Na ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo niona tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikuombe sana hilo kupitia nafasi yako angalia namna gani unaweza kutusaidia vilabu vyetu, vilabu vyako vya mkoa wa Mwanza.
Hilo mimi nalichukua hilo. Nalichukua hilo. Sawa. Mimi niwapongeze sana kwa sababu Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi. Sasa nyinyi tumeshawaona asubuhi. Lakini Alliance Schools zinajulikana kitaifa kwamba hapa ni kisima cha vipaji, kwamba ule ndio academy kubwa tulionayo nchini. Kwa hata timu yetu ya kitaifa ile ilikuwa hapa. Lakini kwa management chini ya uongozi wa ndugu yangu Mstahiki Meya Bwire imesaidia sana kusaidia hata timu za taifa. Kwa nyinyi mna jina kubwa, ingawa ndio mnaanza ligi mwaka huu, ligi kuu, lakini kwa maana ya jina lenu ni kubwa. Na siku zote hakuna kitu kigumu kama ukishapanda juu ukawa na jina kubwa, kwa sababu ukishuka unaonekana kuna udhaifu. Mtu aliyeko chini hana kazi ngumu sana, kwa sababu akipanda hata kama ni kidogo anaonekana kajiimarisha. Lakini wewe mkubwa ukishuka kidogo tu watu hawazingatii mazingira mengine, wanadhani tu kwamba wewe una udhaifu. Kwa hiyo nyinyi Alliance jina ni kubwa, alafu mmeingia kwenye ligi kuu. Si mchezo ligi kuu, wala sio kuwatisha. Lakini mimi nawaamini mnaweza. Hiyo imani ninayo kwamba mnaweza, kwa sababu tumewaona kwa muda mrefu, na watu wengi tulidhani kwamba hata kuingia ligi kuu mmechelewa. Kwa mimi niwapongeze sana kwa mafanikio yalishapatikana. Lakini la pili niseme tu, Jumatano mnaanza ligi, na mnaanza ligi kwa kucheza na ndugu zenu Mbao. Maana nyinyi ni watoto wa baba mmoja, mnatoka kwenye boma hilo hilo, lakini ushindi ni lazima. Mpira ni ushindi.